Sasa leo mzigo unaanzia hapa kwa huyo mchizi anaitwa David akiwa anaongea na simu na mama yake kuhusu masuala mbalimbali ya kifamilia, ila mkewe alikuwa amejibana kwa pembeni hapa anamsikiliza anachozungumza, na alipomaliza akajitokeza na makofi. Wow, hivi unaweza ukaniambia wanawake wangapi unazunguka nao huko nje? Unahisi mimi ni mjinga? Una sweetheart wangapi huko nje? Anita, sijawahi kukuchiti na sitowahi kufanya hivyo. Kwa hiyo unanichiti na unanifungia mimi ndani kwa kisingizio chako ni kazi, kumbe unanichiti huko nje, sio? Vipi kama nikikuhakikishia kama nilikuwa naongea kuhusu mambo ya kazi au nilikuwa naongea na mama, itakuwaje? Ila bidada hapa anakaza kwamba mwamba anamuongopea na anamchiti na mademu wengine huko nje, anawanunulia nguo, magari, nyumba na kila kitu. Akampa namba andike kwenye simu yake, alafu tuone jina linakuja nani. Bidada akaandika kucheki hivi, ni mama mkwe bwana. Akawa hana la kusema pale. Mwamba akamchana alafu akasepa. Bidada anamkimbilia tu kwa nyuma hapo. Usiku wamelala, Anita akaamka na akachukua simu ya mumewe akatoa Face ID na akawa anapiga zake upelelezi bana. Abiria chunga mzigo wako. Huku mchizi ni anakoroma tu. Akakagua, alipoona empty akarudisha simu na akarudi kulala. Kumbe mchizi alikuwa hajalala, alikuwa anamzuga tu. Sasa leo akawa amekuja shoga yake hapa na akawa anampanga kuwa amwamini mumewe. Anahisi kuna kitu kinaendelea, anashangaa tu hawezi kumwamini mumewe. Ila bidada akampanga kuwa mumewe ni mtu mzuri tu, hawezi kufanya hivyo. Huwezi kunielewa, nitagundua tu alafu nitakuthibitishia kama kuna jambo aliko sawa hapa. Sasa hapa tunamuona bidada anafunga mlango na kidogo mchizi anarudi na anagonga afunguliwe, ila bidada anamkazia, rudi huko huko ulikotoka, najua ulikuwa kwa wanawake zako. Anita, nifungulie bana, nimechoka, kulikuwa na foleni, nataka kupumzika. David, mimi sio mjinga, foleni gani hiyo? Nitajua tu nini kinaendelea hapa. Anita, majirani wanatusikia, hebu fungua mlango mumeo niingie ndani. Sina huo muda, ukijisikia kusema ukweli utaniambia. Mchizi akabaki kugonga pale tu mlango na mwisho akapita mlango wa uani. Akapokelewa na bidada hapa, akampanga kwa ipo siku tu atafichua maovu yake yote. Anaondoka saa 12 asubuhi alafu anarudi usiku mwingi namna hii, lazima atakuwa anamchiti tu. Yeye sio mjinga. Mchizi akapanda zake juu akamwacha Anita anatupia maneno hewani hapo. Sasa Jeni leo akawa amekuja analia kuwa anadaiwa kodi na mwenye nyumba, pia anataka kufukuzwa na yeye pesa hana kwa sasa, ila bidada akampanga kuwa atamaliza hilo swala, asiwe na wasiwasi kabisa na hilo. Na leo akaibuka mtaani tena akamtumia pesa bidada, akawa anafurahi, anamwagia sifa tu na shukrani shoga yake wa kweli, yani BFF since day one yani. Sasa bidada leo anatafuta tafuta kabatini akakuta pakti la condom. Nilijua tu. Akavimba hadi kwa mchizi. Dave, Dave, unaweza kuniambia hizi condom zinafanya nini kwenye koti lako? Mchizi akampanga kuwa amenunua ili wazitumie kwa kuwa bidada hataki kupata ujauzito kwa sasa, hivyo watumie kama ulinzi kwao. Hapana Dave, unanichiti wewe. Hivi unanunua ngapi kwa wiki hizi? Ila mchizi akaendelea kushika aliposhikilia kuwa hajamchiti na hawezi kabisa kumchiti mkewe na anampenda sana kuliko chochote kile. Sasa Anita leo akampanga shoga yake kuwa anataka amsaidie kitu akiwa kama rafiki yake, anachotaka yeye yani ajitongozeshe kwa mchizi ili wajue kama atamchiti au la. Anita, wewe ni rafiki yangu na yule mumeo, kwa nini unichague mimi? Mtafute mtu mwingine. Alafu mumeo ni mtu poa sana, hawezi kufanya hivyo. Kama hutaki kunisaidia sawa, basi urafiki wetu uishie hapa kuanzia leo. Bidada akawa amesepa huku Jeni anawaza kinoma, kwa nini amchague yeye na kwa nini ampe jukumu zito kama hilo. Basi leo akamfuata bidada na akampanga kuwa amekubali kujiweka kwa mchizi, ila akampanga amhakikishie kama kila kitu kitakuwa sawa. Chochote kitakachojitokeza nitashughulikia na nitakuambia cha kufanya, na unatakiwa usubiri simu zangu kwanza. Sasa leo David amepoa hapa, anapokea ugeni wa Jeni. Karibu, mke wangu hayuko home, najua na atarudi sio muda mrefu. Wakapoa hapa na bidada akafata maji apoze koo kidogo, na aliporudi wakaamua kucheki movie bana, na huku bidada anamtegetega mchizi hapa, yani kama anataka mchezo hivi, ila mwamba anaonekana mwenye wasiwasi, alafu kama hataki huku anataka, yani amewekwa kwenye mtego fulani hivi ambao shetani sasa hivi tu atatawala. Mchizi akaona isiwe noma akasepa. Bidada akabaki anajilaumu pale mtego hujanasa. Sasa bidada akawa pande za jikoni, mchizi naye akavimba pale, na bidada akaendelea kumtega kama kawaida. Hautaki kitu cha kula hivi kwa haraka labda hivi? Hapana, sitaki, ila namsubiri mke wangu arudi. Mchizi anaonekana amekwama kinoma, hilo ndio hivyo tena, akaamua kusepa akaelekea zake room. Ila bidada akamfuata na huku pia akadai anataka kutumia choo na mambo kibao katika harakati za kumtega tu mchizi. Mwisho bidada akasepa. Huyu mwanamke huyu.
Sasa Jeni leo akawa amevimba hadi ofisini kwa Devi, akampanga alipita mtaani kwake ila mkewe hayupo, ila kama hatojali atapoa pale alafu waondoke pamoja. Jeni akaanza mitego bana, mara inami angalie picha, huyu ni wewe sio? Mchizi anaona mtihani huo, mwisho akadai anataka kuondoka kwa ajili ya kwenda kupata lanchi, na bidada akadai atamjoin pia. Sasa na leo akavimba tena, na leo akampanga kuwa amekuja pale anamtaka yeye. Kama umekuja kuongelea biashara kaa hapa. Dave, sisi sote watu wazima, unaelewa nini nataka. Usinishike bana, mimi sio mwanaume wa hizo mambo, nampenda mke wangu na ukiendelea nitamwambia mke wangu. Hivi wewe ni mjinga eh? Sasa unamwambia mke wako ili iweje? Basi bidada akaendelea kumshawishi mchizi, ila mwamba akamkazia, nitakupiga vibao vya kila rangi hapa, ondoka hapa. Mchizi akarudi home na mkewe akamuuliza kuhusu kazini kama kuna lolote limetokea, ila mchizi akadai hakuna kilichotokea, kila kitu kipo sawa kama kawaida, yani hakuna jipya kabisa. Sasa leo tunamuona mchizi anazungumza kuhusu kukutana na mtu na akaingia kwenye gari akasepa zake. Baadaye kidogo tunamuona yupo hotelini amepoa. Ghafla anaingia Jeni. Umefuata nini hapa? Niko hapa kwa ajili ya kikao cha biashara. Na wewe unataka nini hapa? Mimi ndio niliyokupigia simu, sawa? Mbona alikuwa anaongea mwanaume? Nilimlipa mtu akupigie, kwa hiyo hapa ni mimi na wewe. Unataka nini? Nakutaka wewe David. Najua una stress na kazi nyingi na nyumbani kwako pia hakueleweki. Ila mchizi akawa anakaza hataki kuelewa pale, kwani bidada ni rafiki wa mkewe. Sikia, nitakupa kila kitu ambacho ukipati kwa mkeo. Mzigo hauna kipengele huu, labda kipengele uje nacho wewe David. Mwamba anamzumu tu bidada. Hatujui nini kilitokea pale, ila tunaoneshwa mwamba amerudi home na mkewe anamsubiria nje, akamshusha bidada kwenye gari na akachoma naye ndani, wakamwacha Anita amepoa pale, haelewi kinachoendelea. Sasa Jeni na Mwamba wakawa karibu sana, wanatuangazao story huku wanacheki movie na Anita akajiunga nao pale, ila anaonekana hana furaha kabisa kuwaona pale, akaamua kusepa. Sasa wakiwa jikoni, bidada akauliza kuhusu update, maana hajapewa taarifa siku nyingi, ila bidada akampanga kuwa hakuna jambo, ila anaendelea kupambana, anahisi soon tu watamkamata mwamba. Mchizi akawa ametokea pale akadai anaondoka, ila ataondoka na Jeni. Basi wakasepa pale, huku bidada anaumia, lakini hana cha kufanya. Sasa leo mchizi hapa amepoa na Jeni kitandani baada ya mechi. Ghafla anaingia Anita pale na anawafuma. Anita akauwasha moto, kwa nini rafiki yake amemchiti na mumewe tena kitandani kwake. Wewe tulia, hii nyumba yangu, naamua nani alale kitandani na nani akae nje. Toka hapa. Kwanza ulisema unasafiri, na hapo unafanya nini? Bidada aliwaka kinoma pale, lakini hakutoboa bwana, akatolewa nje. Basi akamvimbia Jeni na wakawa wanatupiana maneno. Jeni, nimekupa kazi ila umeamua kulala na mume wangu. Nilikuonya, ukasema matokeo yake unaweza kuyamudu. Hivi unadhani peke yako ndo unapenda vitu vizuri? Na siwezi kuacha. Wakatupiana maneno pale na mwisho bidada akachoma ndani. Yaani testi ndogo tu umefeli. Kwa hiyo ilikuwa testi. Umemtupia mfupa fisi alafu utegemea uache, sio? Yaani hujui tu namna alivyo seksi yule mrembo. Alafu mimi sio malaika kutoka mbinguni, ni binadamu pia. Bidada akawa analia kwa nini amemchiti na rafiki yake, bora hata angekuwa mwanamke mwingine. Ndoa yetu ilikuwa inaenda vizuri na ukaingiza drama na sasa unalia. Mbona sikuelewi? Bidada akabaki kulia na akakimbilia chumbani. Anita akawa mwenye huzuni, kilio ndo akawa BFF wake. Amelitafuta na amelipata, sisi hatuna msaada na yeye, au sio? Akaja kuomba msamaha kwa mumewe, kwani yeye ndo sababu ya kila kitu kutokea. Amsamehe, yeye bado ni mkewe. Alifanya makosa kutomwamini na kumtumia rafiki yake amjaribu. Anampenda sana, anaomba amsamehe, aachane na Jeni waendelee na maisha yao kama zamani. Ila mchizi anamkazia acheki na wowote ule, amelianzisha na yeye analimaliza. Nini kinaendelea hapa? Kwani wewe ni kipofu? Nahamia hapa kwa mchumba wangu. Wewe ni chizi eh? Kuna shida kichwani kwako. Unadai unataka kukaa na mume wangu? Of course, nahitaji kuwa karibu na bwana wangu, hasa kipindi hichi ambacho tunatarajia mtoto wetu. Sijakuelewa, unamaanisha nini? Madam, ondoka hapa, nitolee harufu yako mbaya hapa. Nitoe kama unaweza Anita, nitoe. Wakaendelea kutupiana maneno hapa, kila mtu anaonekana anatetea upande wake. Sasa mchizi akavimba hapa. Tulieni tulieni, nimekusikia unasema aondoke, haendi kokote. Siwezi kumfukuza mwanamke mwenye faida kwa ajili yako wewe usiye na faida. Nimekaa na wewe miaka mingi, lakini hujanipatia mtoto, ila huyu nimekuwa naye kwa kipindi kifupi tu, ila amebeba ujauzito wangu. Kwa hiyo utaishi hapa na tutashia kila kitu kama kawaida. Hii nyumba ni kubwa. Bidada akabaki analia tu, hajui nini afanye, anaibiwa mume wake alafu tena ndani kwake. Sasa ndani kumeanza kuchangamka bana, ni vijembe tu hapo.
Mtu na mke mwenzie hapa wanatambiana tu, mmoja anavimbia ujauzito na mwingine anavimbia ndoa. Anita akasepa huku anachekwa na Jeni. Jeni, nini kinaendelea? Siwezi kukuruhusu ukae jikoni kwangu. Wanaume wote ukuwaona ukamwona mume wangu tu. Wakawa wanatupiana maneno hapa, yani ni vita tu. Njoo kuongea hapa, njoo. Kivyo vyote vile mimi na mwanangu tutaishi tu. Yaani humu ndani pamegeuka uwanja wa vita, hadi rimoti inagombewa, kila mtu anataka kuangalia anachotaka. Mume wao akafika na akawaamulia. Anita alijitetea pale kwa yeye sio mkorofi, amechokozwa. Ila hakutoboa, anaonekana yeye ndo mkorofi bana. Mama kija ni anadeka kinoma yani. Anita huku ni kilio tu. Anita leo akawa anamlalamikia sana Jennifer kwa alichokifanya, maana ameenda kinyume na makubaliano yao. Alimchukulia kama ndugu kwake ila amemsaliti. Alikuwa anamsaidia sana kwa kila kitu alichoweza kumsaidia. Ila bidada anamkazia kwa yeye ndo aliyataka. Alimtuma aende kwa mumewe akiwa nusu uchi na wameenjoy show. Yeye sio wa kulaumiwa. Ndani bana paliendelea kuwa pamoto. Kila mmoja anajikuta mama mjengo hapo. Na leo wakawa wanagombea jiko, kila mtu anataka kupika msosi kwa ajili ya mumewe. Na mambo kama haya yanatokea, yani ugomvi tu. Wewe njoo hapa. Yule mwanamke pale amebeba mtoto wangu. Sitaki nisikie anakosa amani humu ndani. Wewe hukutaka kuwa na mtoto. Sasa sitaki kusikia hilo. Na yeye yote umeyataka mwenyewe. Hivyo utaicheza hii ngoma. Bidada akatoka nje, ni analia tu. Sasa bidada leo anarudi, amewakuta wamepoa hapa, anawazumu tu, wakabaki wanamcheka tu bidada. Bidada akaingia ndani akapiga simu kwa mama yake, akalalamika, akampanga kila kitu kinachoendelea pale nyumbani. Akadai ameshindwa, adhani kama anaweza kuendelea tena na hii ndoa. Leo Anita anaandaa mabegi yake, anaikimbia nyumba bana. Imekuwa ya moto kinoma kwake, hawezi kuendelea kukaa hapa. Akamkuta mchizi sebleni hapa na akawa anampanga kuwa amemkosea sana kwa yale yote aliyomfanyia, na kwa sasa yanamuumiza mwenyewe, hawezi kuvumilia. Hivyo anaondoka na amlaumu kwa chochote kile, na ana imani siku akipata mwanaume mwingine hatakuwa mbinafsi sana. Akachukua mabegi ya sepe, akashikwa mkono na mchizi asiende. Nakupenda Anita. Ndio tunakupenda sana. Samahani, nini kinaendelea hapa? Nimechoka tayari. Hivi nawezaje kubeba mimba ya mwanaume wa BFF wangu? Bidada akatoa mimba yake feki, huku Anita haelewi, na mchizi akampanga kuwa anampenda sana kuliko anavyodhani, na akamlaumu kwa nini amseti kwa rafiki yake, vipi kama angempenda. Na wakampanga kuwa walikuwa wanalala tofauti na walikuwa wanaigiza tu yale makisi na nini. Na hapa tunarudishwa tena kule hotelini ile siku mchizi alimtolea nje Jeni kuwa hawezi kumchiti mkewe, na bidada akamuomba mchizi waongee. Akampanga kuwa mkewe anafanya kila njia ili amkamate akiwa na mwanamke mwingine anamchiti. Ila alikuwa anampanga kuwa uko poa sana na unampenda. Nimejaribu kila kitu kwako ila sijaona ukinishobokea hata kwa sekundi tu. Na akampanga kuwa alimtishia atavunja urafiki wao kama asingefanya hivyo. Na mchizi akawa amempanga bidada basi na wao wacheze mchezo. Kama wasipofanya kitu ndoa yake itaharibika pia. Anataka waendelee kuigiza kama wamekuwa wapenzi tayari, hadi mkewe akubali makosa yake ili ajirekebishe pia. Na hapo ndipo tunagundua kumbe yale mapenzi yote, mahaba yote yalikuwa ni maigizo ili kumkomesha bidada ajutie makosa yake na aombe msamaha ili aweze kujirekebisha. Basi wakawa wamempanga bidada kila kitu ambacho walikipanga na akawa wamelisolve tatizo pale na wakaendelea na maisha kama kawaida. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo mkali wa kuta Love and Desperation. Pinoto Magician yo, na hii ni Kusini Icon. Tukutane tena kwenye vigongo vingine vijavyo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili familia iendelee kukua. Ciao.